Mwana Has Billion, moja story ambayo imeweza kutawala mitandao ya kijamii siku ya jana ilikuwa ni story ya ugomvi kati ya ErickOmondi pamoja na Harmonize. Nadhani pia utakuwa ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona. This time naomba nikusogezee hii story ambayo Harmonize yeye mwenyewe pia ameweza kuomba msamaha na kuweza kuambia watu juu ya kile ambacho kilijitokeza siku ya jana na kuweka pia clear kwa ErickOmondi. By the way, ameenda mpaka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuweza kuandika ujumbe mzito kidogo kupitia Insta story, ikiwa ni kama sehemu mojawapo pia kuweza kuomba msamaha kwa kile ambacho kilijitokeza na kuonesha kwamba of course pia yeye sio miongoni mwa watu ambao walifurahishwa na yale ambayo aliweza kujitokeza. Mimi naomba niupeleke kwenye msamaha ambao ameuomba, mambo ambayo ameandika, video ambazo pia ameziposti yeye mwenyewe Harmonize, ili uweze kutambua kwa undani zaidi nini kinachoendelea, lakini vipi kuhusiana na hiyo tu ambayo Harmonize alikuwa ameiendesha nchini Kenya. Kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram, cha kwanza kabisa akiwa Mombasa, Kenya, ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Still my brother and I love and I respect him. Yani ErickOmondi is still my brother, I love and I respect him. Nobody is perfect in this world. I'm cool kutoka moyoni kabisa. Na kilichotokea kwangu ni kama changamoto za kazi and dunia tu. Huwezi kufurahi kila siku. We are brothers and we are one. Let's love and go. Mombasa tayari nimeshafika hapa, niko Mombasa. Naomba nirudie tena kwako mwana Has Billion. Anasema still ErickOmondi is my brother and I love and respect him. Nobody is perfect in this world. I'm cool kutoka moyoni kabisa. Na kilichotokea kwangu ni kama changamoto za kazi na dunia tu. Huwezi furahi kila siku. We are brothers and we are one. Let's go. So ni ujumbe ambao Hamo ameutoa mahususi kwa ajili ya mashabiki, kwa sababu siku ya jana tuliona kile ambacho kilijitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video nyingi sana ambazo zilipita na kuna picha nyingi sana ambazo zilionekana. And all in all ni kwamba kuna ugomvi ambao ulijitokeza kati ya ErickOmondi pamoja na Harmonize, ikaonekana wamevurugana, na mara baada ya kuweza kuvurugana kilichojitokeza ni hiki ambacho tulipata nafasi ya kuweza kukiona, ambapo ugomvi ulikuwa ni ugomvi kweli kweli, yani kati ya hawa wawili. Lakini mimi moja kati ya vitu ambavyo nilipata ya time ya kuweza kuviona ni humbleness ya ErickOmondi. Mbali na kwamba kilijitokeza hiki, still bado alikuwa pale kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Lakini pia kingine ilikuwa ni humbleness ya Harmonize ambaye aliweza kwenda pia kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story akaposti baadhi ya video ambazo alikuwa naye yeye pamoja na ErickOmondi wakiwa wanaombana misamaha, na baadaye mambo yakawa yamekuwa fresh kabisa, ugomvi ukawa umemalizika kivile. Lakini all in all ni kwamba Harmonize ameomba msamaha na ErickOmondi pia kuna video ambayo tulishaiweka hewani kwa ajili yako, namna ambavyo aliomba pia msamaha na mambo inaonekana sasa hivi yako fresh na wanaendelea pia poa. Naomba nikuachie na hii.
Usiwe na wasiwasi wala shaka. Tusitie doa kwenye Royal Tour. Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Okay, sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu. Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya, sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Si yani sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufutulisha nenda kawafutulisha na uhitaji, usiende kufutulisha kwenye watu ambao hawana uhitaji. Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
Mama kajitoa kwa ajili yao, mama kaanza kuwatangaza wasanii wa filamu Tanzania, na kikubwa zaidi toka Royal Tour imeanza, nyie wote ni mashahidi, toka Royal Tour imeanza wasanii wa filamu wameanza kuongeleka midomoni mwa Watanzania.
Kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunaongeleka kwenye tamthilia Jua Kali na Uba, lakini sio filamu kama Watanzania walizozizoea. Kwa hiyo sasa hivi mama, na kuanzia leo umeona mama alivyopiga mwingi, na sisi ndo toka industry ya sanaa imeanza, sisi ndo wasanii wa kwanza Tanzania tumeandika history kwa kumpa mama tuzo. Toka history imeanza. Hii inaonyesha ni jinsi gani. Nataka niwatolee mfano kidogo. Miaka ya nyuma rais alikuwa Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi alikuwa anapenda taarabu. Taarabu iliinuka miaka hiyo ya nyuma. Taarabu iliinuka sana kwa kuwa Mzee Mwinyi alikuwa anapenda nini? Taarabu. Akaja Mzee Mkapa akapenda kuinua maisha, viwanda nini, watu wakaenda kwenye viwanda. Akaja Mzee Kikwete akapenda Bongo Flava na Bongo Movie, ukaona kuna ushindani mkubwa. Umeshanielewa? Akaja Magufuli, yeye akataka viwanda, mabarabara. Tukaona amekuja huyu mama ametaka kuwastaajabisha na kuwapa nguvu wanawake, wakina mama. Sasa hili ni jambo la msingi kwamba mwanamke yoyote duniani anajiweza na akafanya makubwa kwenye taifa hili. Na kubwa la kwanza ambalo mama huyu kalifanya ni kumpa nguvu mwanamke, lakini kikubwa zaidi ni kuwapa nguvu wasanii wa filamu Tanzania. Kumbe wanaweza kufanya filamu mpaka Ulaya. Sasa mimi ya nini nimkatalie? Nitakuwa mwenda wazimu. Ya nini mimi niakatae? Kwa hiyo cha kwanza kikubwa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, niwashukuru wa Tanzania, lakini nishukuru wakazi wa mji wa Arusha na wana CCM wote.
Lakini unadhani kwa nini kulikuwa hakuna nguvu mwanzo?
Kila chenye mwanzo, unajua kuna wengine wanaweza kuja akawa na kidhiaki kitu. Siku zote kitu kizuri hakina thamani kwenye nchi yako. Wanaonyesha huyu wa nini, wa ovyo, huyu hafai. Lakini kila siku unapozidi kuonyesha tumaini, ndio hata wale wanaokukataa wanajiunga na wewe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima ujipe thamani mwenyewe kabla hujapewa na jirani yako. Yes.
Steve, watu wanaweza kuzungumza kwamba ni moja kati ya kitu ambacho mama amemionyesha njia mkiwa kama Bongo Movie. Mkiwa kama Bongo Movie, mna kitu gani ambacho mmemwandalia mama nyie kama nyie sasa kuna ile ambalo ameifanyia, kwa sababu ni soko la Bongo Movie linakwenda kimataifa sasa?
Sisi sasa hivi tunaenda, kwa sababu zamani tulikuwa tuna matatizo kidogo. Huwezi kufanya filamu Serengeti, huwezi kufanya filamu kituo cha polisi. Sasa hivi tumeonekana kwamba kumbe inawezekana, lakini kwa utaratibu maalum. Tusivunje tu sheria ya nchi kama mama alivyofanya. Namba moja. Lakini namba mbili, nimewasihi wasanii wenzangu wote wa nchi nzima, kama kuna msanii Mwanza akatengeneze movie ambayo itaitangaza mkoa wake wa Mwanza kama alivyofanya hapa Samia kuitangaza Arusha. Samia, ukitaka kujua nchi hii haina udini wala ukabila, Samia ni Mzanzibari, umeshana, lakini kaja kutengenezea filamu yake wapi?
Usisahau kusubscribe, kulike